Kama kawaida tunaingia mtaani na kuangalia mambo gani yanayojiri hapa mtaani. Leo nimetembelea katika kijiwe kimoja hapa. Wao watajitambulisha ni wakina nani, wapo katika kijiwe gani na wanafanya ishu gani hapa. Nimekutana na wanaharakati wenzangu hapa. Wa kwanza kabisa, mkono wangu wa kushoto hapa. Bwana, unaitwa nani? Au barakoa?
Mimi naitwa Waziri nisiko na wizara maalumu. Wengi wanitambua kwa jina Sadik Cherehani. Huu mgunda bajaji uko maeneo ya Mbagala, mfano kidogo ni vizuri.
Sawa sawa.
Huu mgundi uko maeneo ya Mbagala Kiziani hapa karibu na mahakama mwanzo yuko kwa hapa. Hapo tupo kwenye harakati za kutafuta maisha, tubadilisha mawazo hapa ili na lile.
Yeah.
Vitu kama hiko.
Ah, sio. Basi poa. Sasa labda ni tuangalie upande wa pili tena hapa kuna jamaa mwingine amekaa hapa. Tutajua majina yake, anaitwa nani, afu tutaendelea na kipindi. Bwana, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Eli Hamisi Selemani Mbuzi, almaarufu unaweza kuniita Eli Duma, nikiwakilisha katika kijiwe changu hapa cha bajaji Duma Baba. Umeona bwana, tupo katika harakati za kutafuta maisha hapa, kutafuta riziki 200 300 ambazo tunaweza kusaidia kwenye maisha yetu na watoto wetu.
Sawa sawa. Kikawaida tumezoea kwamba wanaharakati tunakuwa tunatembea sehemu mbalimbali na tunatafuta maisha kiujumla.
Ndio.
Ya, tunaangalia katika janga kubwa hili ambalo sasa hivi linatesa dunia.
Ndio.
Tunazungumzia corona.
Ndio.
Tangu corona imeingia, wewe kiujumla unaonaje maisha ya sasa hivi na ya mwanzo kabla ya corona?
Maisha naweza kusema maisha kidogo yamebadilika kwa namna moja ama nyingine. Ukiangalia hata uendeshaji wa maisha kwa hali ya kawaida na sasa hivi watu jinsi ambavyo wanapokuwa wanapakia mara kwanza na sasa hivi imekuwa tofauti. Kwa mfano tunaweza tukapakia kwa kusema shilingi 500 kwa bajaji moja kwenda kwa Mangaya kutoka Kizuiani hapa kwenye kituo chetu. Lakini sasa imekuwa ni ngumu, unaweza kukaa hata masaa 2 masaa 3 bado hujapakia ile trip moja shilingi 2000. Kwa zamani ilikuwa kawaida mnakaa dakika 15, dakika 20 unaenda na unarudi. Lakini sasa hivi mzunguko kidogo umekuwa ni mgumu.
Labda mimi nafikiria kwa upande mwingine naweza nikasema kutokana na bajaji zimekuwa nyingi, naweza ikachangia na hiyo pia, au hali tu ngumu imekuwa ni ngumu tu upatikanaji wa pesa, au abiria wamekuwa pungufu au nini yani.
Naweza kusema abiria wamekuwa pungufu kwamba watu wengi walikuwa wamezoea kupanda bajaji au kwenye mizunguko hapa na pale imepungua, sababu watu wengi inaonekana kama vile walikuwa wanapumzika nyumbani.
Pakilia hapo, nipakilie.
Kwa wale ambao hawana sababu za msingi aina yoyote ambayo inafanya akatembea kwa rafiki yake au vipi, ikawa kidogo mtihani kwamba yeye anakuwa anakaa sana nyumbani.
Nipakilie hapo. Na kipindi nipakilie.
Lakini kwa ukiangalia kwa mlolongo wa kusema bajaji kwa nyingi, sidhani kama bajaji kwa nyingi ndio kusema sisi kukosa kupakia, ila kutokana na ile janga na watu wengi wanakuwa wanakaa nyumbani, watu wengi, mtu mwingine anaweza akaamua kutembea kwa kuogopa, mtu mwingine anaweza akasema akawa amelala tu nyumbani akawatuma tu akamtuma mtu akufanya kazi au vipi. Lakini kwa mlolongo jinsi ulivyokuwepo kwa hali ya maisha kwa wakati huu imekuwa ni mtihani.
Kikubwa tuseme hata baadhi ya nchi, yani nchi mataifa makubwa kwamba nalalamika uchumi umeshuka kutokana na gonjwa hili. Kwa hata sisi nchi yetu sisi tuseme hata ya kiuchumi kimaisha imekuwa ngumu namna moja na nyingine kutokana na gonjwa lilivyoingia.
Ya, jamaa hapa amesema kwamba ili gonjwa lilivyoingia na maana kuna abiria wengine sasa hivi hawapandi bajaji. Wewe sijui kwa upande wako unaliongeleaje?
Ni kweli wengi wapande bajaji kwa sababu hali ya kiuchumi ishakuwa, wanafunzi hawaendi shule, serikali imezuia watu wasiende mjini, maana mwanzo mtu ana shughuli yoyote ile, imagine wazalende mjini kwake atakana anapanda gari kwenda mjini kwake kupata shida, na sisi tunapata kipato kupitia kwake yeye mwenyewe. Lakini maana serikali imepiga stop kwamba watu wasiende mjini, basi na hata kutusizi kidogo imekuwa ngumu kupata riziki.
Lakini mheshimiwa ametoa ruksa ya kuingia mjini na kuchukua abiria. Kwa upande wako labda unaweza kusemaje?
Bado hali inakuwa ngumu sababu mwanzo hapozuia watu wanakwenda kiubishi tunaingia. Kwa sababu katoa huru kuona wingi waje kwenda mjini zipo nyingi zinakwenda. Kwa hiyo naona gari ile ile imezidi kuwa ngumu tu yani. Sio sababu bado bajaji zinge mjini kwa mbali na kwenye pesa, hapana. Gari imekuwa ngumu kutokana na gonjwa lilivyoingia la corona.
Da.
Bajaji zimekuwa ni nyingi, pikipiki zimekuwa ni nyingi, na hata hizo gari pia zimekuwa ni chache kutokana na uratibu ambao mara kwanza walikuwa wanapakia watu wamesimama ila wanapata. Sasa hivi mtu mwenye konta anapata hesabu 70,000, 60,000, 80,000. Tofauti na mara kwanza.
Kwa hiyo tunazungumzia level city, si ndio?
Level C ndo maana yake.
Kwa hiyo katika upande wa bajaji nako level city inakuwepo au?
Sisi tunapakia level city lakini kwa kama tunatoka.
Kwani kawaida ya bajaji inachukua abiria wangapi?
Abiria kwa kawaida ni bajaji watachukua abiria watatu. Ila sisi tunaweka abiria mmoja kwa pembeni.
Muone kwamba mnafanya makosa.
Makosa ukiangalia kwenye pikipiki mtu anakaa na hivi na hivi. Sasa mimi na mwenye pikipiki nani ana makosa zaidi? Na mbona unaruhusu anapakia mtu mmoja?
Abiria hao wakata malalamiko serikalini kwamba tunachelewa makazini, sisi ndio tunaopanda, haina haja refu sisi tusimame.
Hata abiria kana anasimama kwa sababu hata serikali yenyewe inajua swala kama hilo. Kwa hata sisi kupakia tabia moja stoko kwa pembeni inakuwa haina shida.
Okay. Sasa kibwagizo kidogo, au sio? Wanasema dunia ipo kiganjani, au sio?
Yeah.
Sasa dunia kama ipo kiganjani, hii mitandao ya kijamii
Sasa unaitwa huyo.
Mitandao ya kijamii ipo kwa sababu ya vitu viwili au kitu kimoja. Ni wewe jinsi mwenyewe jinsi unavyotaka kujiweka. Kwa sababu kama unachukua mtandao wa jamii unatumia kwa mazingira mazuri, kwamba unapata elimu, unapata habari, hakuna tatizo. Lakini wengine wanatumia vibaya, kwamba anatumia kwa sababu mtandao kama mtandao pia ni pesa. Hilo ni wazi. Ukitumia mtandao vizuri na kuingizia pesa. Lakini kama utumia vibaya utatumia tu kwa vibaya kwa wakati. Ukitaka kukaa mwenyewe ukaa uchi, ukitaka kufanya jambo lolote baya ni kwa sababu wewe mwenyewe unataka. Ile ukitaka kutumia vizuri, unatumia vizuri.
hivi kuna faida yoyote kutumia mtandao wa kijamii?
Faida zipo, ndio kama nilivyokuambia. Kwanza unapata pesa. Ukijua kutumia kile vizuri pesa unapata. Unaweza ku create kitu, ukatuma kwenye mtandao, ukapata subscribe wengi, ukapata pesa.
Kwa jina naitwa Selemani Saidi aka The Don, maarufu vijana wangu hapa mmezoea kuniita Don.
Yep. No.
Yeah.
Jina kubwa unajua hilo.
Yeah. Binafsi yangu naona kama kidesign fulani inafaa, kidesign fulani haifai kulingana na mazingira mtu gani ambaye anautumia.
Labda tuangalie katika upande wa faida. Kuna faida gani mtandao wa kijamii?
Kama utatumia mtandao wa kijamii kama katika biashara kama alivyosema ndugu yangu hapa Bwana Duma, kama utakuwa una kinani kitu alafu unakitupa kule ili ukitangaze kama biashara, basi utakuwa na faida nao. Ila kama utakuwa unapiga piga picha tu na cheka cheka tu, hauwezi kuwa na faida yote. Hasara zake labda nisemee kwa waliokuwa chini ya umri, kwamba wanakuwa tu na vishawishi, yani vishawishi kitu kama hicho.
Bado natafuta nipate jibu kamili kuhusiana na mtandao wa kijamii. Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina naitwa Adamu Ali Polani.
Yep.
Aka Dawizo.
Adawizo ni dereva bajaji wa hapa hapa
Hapa hapa mjomba, wala sio mbali wale.
au sio? E bwana, unazungumziaje kuhusu mitandao ya kijamii?
Kuhusu mtandao mjomba, mimi nazungumzia vitu vingi sana yani. Vitu vyangu nataka kutumia mtandao na duka langu na viatu vyangu nauza, sawa. Kwa hiyo nakuwa naziposti pale. Kwa hiyo ukiziona wewe utanitafuta mimi na mimi pia nitakueleza napatikana wapi. Hiyo nakuwa naniingizia hela mimi hapa. Nitakuwa na mtandao nautumia vizuri, lakini kama mtu mwingine anatumia vibaya sasa na faida. Lakini kama mimi mfanya biashara na ujua nini mtandao. Hilo tu kaka, sina maongezi.
Au sio? Una lingine cha kuongeza?
Sina hiki. Nimefunga kaka.
Umeoa?
Bado sijaoa.
Ah, bado hajaoa.
Ambayo kuna mengine ina faida na mengine ina hasara.
Kwa mfano tukiingia katika upande wa hasara za huu mtandao wa kijamii, ni zipi ambazo wewe unazitambua?
Mtandao wa kijamii unaweza ukapewa taarifa na mtu ukaenda kuiposti labda kwenye peji yake ikakuletea matatizo. Kama tuseme kutafuta labda serikali, kama sasa hivi tulikuwa janga letu la corona hii. Kwa watu wengi waga wanaposti vitu ambavyo si vya kweli.
Au sio? Faida zake?
Faida zake mtandao wa kijamii kupa taarifa ambazo ziko ndani. Kama kuna mitandao ambayo iko imara ambayo inatoa taarifa za kweli.
Au sio? Bwana, nashukuru sana. Unasema unaitwa nani?
Naitwa Richard Meshack Charo.
Richard aka Big, mimi nakuita hivyo. Ni dereva.
Basi wewe nafuata nani?
Ala. Lawi kwa. Hii ni Ambu TV. Leo nimetembelea katika hiki kituo cha bajaji. Sijajua kinaitwa kituo gani, lakini nimependa sana leo kutembelea hapa na kujua changamoto za hapa mnazozipata. Unaweza ukaniambia kiufupi changamoto mnazozipata katika hiki kituo?
Changamoto tu, kazi ni ngumu kwa sababu ya corona.
Corona. Kwa hiyo ina maana corona sasa hivi imeathiri vitu vingi sana.
Corona uchumi umeshuka kila kitu yani. Ngoma ngumu.
Lakini naona kama vile, kwani bajaji inachukua abiria wangapi?
Bajaji ile wanne.
Abiria wanne. Ambao ndio kikawaida mpaka sasa hivi ni abiria wanne. Au tunazungumzia katika ule mzunguko sasa wa kuchukua abiria wengi na kuwapeleka na kurudi kwa haraka zaidi inakuwa ni pungufu kidogo, si ndio?
Abiria ni wanne.
Abiria ni wanne.
Lakini hao wanne wanachukua nusu saa hadi saa zima. Bado hujawapata wanne wakaenda nao kurudi.
Eh bwana. Corona hatari.
Corona bwana.
Dai sasa, mambo vipi?
Safi vipi?
Shwari, inakuwaje?
Safi kama kawa.
Ambu TV hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Lawi Segesela.
Lawson, ni dereva wa bajaji.
Mi dereva bajaji.
Mbona mimi nimefika kwenye hiki kituo lakini sijajua kituo kinaitwaje hiki.
Hiki kituo bwana kinaitwa kituo cha Kizuiani karibu na mahakama ya mwanzo.
Mahakama ya Mwanzo. Bajaji zinatoka hapa zinaelekea wapi?
Zinaenda kwa Pangaya au kwa Serenge.
Ashe. Kipo ndani sana. Vipi kuhusiana na Wasafiri hapa kiujumla, abiria mnawapata kwa wingi au ndio hivyo waliozoea ndio wanakuja kupanda hapa?
Aisee, hapa wanapanda waliozoea tu, yani hatupati wageni kwa sababu uchumi wenyewe kidogo umekuwa na changamoto kidogo ya labda tuseme sijui ni ugonjwa sijui ni nini, ila amepungua sana kwa sasa hivi.
Kwa kuna utofauti mkubwa toka mwanzo kabla ya hili gonjwa alijaingia mpaka sasa hivi gonjwa limeingia, sio?
Tofauti upo mkubwa sana, yani movement ya watu imepungua sana.
Aisee, poleni sana bwana. Corona noma. Alafu mbona hujavaa maski?
Niko peke yangu hapa ndio maana.
Ah, umejitenga. Sasa hizi zimezidi hata mita moja.
Yani tupo mbalimbali yani hapo.
Eh bwana, poa poa sana bwana. Pamoja.